Yes, tumepiga hatua tena leo Kaskazinimix mpaka maeneo fulani hivi ya Mikocheni hapa maeneo ya TV tumekuja kumtembelea mnyamwezi fulani hivi ambaye sasa hivi anasumbua kwa ngoma kali kabisa ya Baby. Sasa hivi anafanya vizuri sana pale YouTube na leo hii alikuwa ametoka kwenye bonge la interview. So tuna exclusive kupitia Kaskazini TV pia tukasema sio mbaya tupige naye story. Sio mwingine anaitwa Country Boy, Country Wizzy baby. Gaddafi, mambo vipi?
What's up? Kama kawa shwari kabisa.
Mzuka. Kwanza hongera sana, bonge la ngoma, video kali, audio kali, kila mtu anazungumzia kwa sasa hivi sana.
Yeah.
Hongera sana.
Asante sana, nashukuru sana.
Safari ya muziki wa Country Boy watu wanaiona mbali sana baada ya kuingia kwenye moja ya lebo kubwa sana ya Konde Music ya Kibali. Kwa Country Boy anaiwekaje?
Ni kubwa kama unavyosema, kwa sababu pia niona kwa ukubwa huo, ndio maana nimeweza kukubali sana kazi, kwa sababu naamini kwenye ukubwa, naamini wote tunaichukua nia kuipeleka game yetu ya Bongo Flava na kuipa heshima dunia nzima. So ni kitu kikubwa na ni faraja kwangu, so it's easier, ndio maana unaweza kuona tunafanya kitu kikubwa na tunajitahidi kila siku kufanya.
Yeah, tumeona pia mapokezi ya media yamekuwa makubwa sana. Tumeona jana ulikuwa na bonge la interview na Black Ninja pale walikuwa wanakusubiria kwa shangwe zote.
Yeah.
Umeua sana siku ya jana. Hongera sana.
Asante sana.
Leo pia tumeona una media tour East Africa hapa na umekuja umefanya interview kubwa sana, tumeiangalia imekuwa interview bomba kabisa. Tufikirie kitu gani kingine, maana tuliona uliachia EP yako watu walipokea vizuri sana. Na hii ngoma ya Baby imekuwa ni ngoma moja ambayo imejenga historia kubwa sana kwenye mziki wako.
Yeah, actually kikweli ngoma ya Baby nashukuru kwa fans na kila mtu. Mimi nilikuwa naiamini sana, ni ngoma kubwa sana. Nilikuwa naiamini sana kwamba siku ikija kutoka itawapa fikra nyingine ya Country Wizzy ambaye mnamuona hapa, na itakuwa Country Wizzy mwingine. Na mtasema kumbe ana uwezo wa kufanya kitu kama hiki. So ni kitu kikubwa, na mwaka huu actually watu wategemee inakuja album yangu ina drop kabla ya mwezi wa 7.
Kabla mwezi wa Director Elvis ni mtu ambaye hakosei sana.
Yeah.
Na tumeona kwenye ile chupa watu wengi wanasema ile nyimbo video yake hujashutia hapa. Hebu tuizungumzie mandhari ya ile nyimbo, maana watu wengi wanatoa comment kwamba inaweza ikawa South, inaweza ikawa Marekani. Ni video uliyoshutia wapi bro?
Ndio maana kwanza nchi yetu ni nchi nzuri sana. Unanielewa? Nchi yetu ni nzuri sana. Basi tu watu tu hawapendi kutembea, hawapendi kuzingatia vitu, hawapendi kuamini wanachokiona sababu wanaamini cha nyumbani. Unajua cha kwako ni cha kwako tu na kipo tu. Lakini pale ni Tanzania, ni Zanzibar. Ni Zanzibar kabisa. Yeah. Tena town kabisa, pale pale town Zanzibar. Na tuliamini tunaweza tukapata kitu kizuri, na mimi niliamini kwamba hapa tunaweza tukafanya, na uongozi pia uliamini, nikasema let's go. Yeah, kwa ni Zanzibar, Tanzania hapa hapa. It's very beautiful country.
Yule boy ni msanii ambaye huwaga anaga kiki, akiachia ngoma inaenda. Tukianzia kwenye Tana pale ni bonge la ngoma mpaka leo hii linaishi. Leo tumeona Bebe haina skendo yoyote lakini inaenda. Siri ya mafanikio ya yule boy ni nini?
Nataka niwe mimi, sihitaji kuwe kuna kitu ndani yangu ili niweze kukua. Nahitaji kuwa mimi, niwe proud na mimi kile ambacho nakifanya. Sihitaji kesho yangu iweze kuwa ya maneno kwamba si kitu fulani kilimbeba kiki fulani. Naamini muziki wangu, ndio maana hata leo ukiuongelea unaongelea kwa uzuri kwamba Country ni mtu ambaye amehustle, anapambana, anafanya nini, anakuwa, because I believe in that. Mimi ni binadamu kama mimi nilivyokuwa, basi muziki wangu pia ukuwe hivyo hivyo. Yeah.
Sawa sawa. Huwa upendi sana kufananishwa na watu kwamba Country Boy anafanana na mtu fulani. Kwa nini upendi?
Yeah, kwa sababu ni mimi na mimi pia siwezi kufanana na mtu yeyote dunia hii, kwa sababu hata riski, hata kipaji, hata milango, kila mtu na milango yake. Siwezi kufanana na nani, siwezi kufanana na nani, lakini naweza nikawa nampenda mtu fulani, naweza nikawa nasikiza kitu cha mtu fulani.
Wanasema una unyamwezi fulani kama WIZ KHALIFA. Huwaga ni mtu fulani unavaa simple sana lakini unapendeza.
Yeah.
Ni kauli za watu wengi, tuiweke kwa Country Boy hii kauli.
Ni mtu ambaye namkubali. Yeah, WIZ KHALIFA is one of the best rappers. Ni watu ambao nimekuwa nikiwaangalia, mimi napenda kujifunza. So nimekuwa nikijifunza katika mikato yake. LIL WAYNE, unanielewa bwana. Watu kwa wanaita LIL WAYNE, WIZ KHALIFA, majina mengi because pengine nimejifuse hivyo kimuonekano, labda ninavyojiweka, unavyovaa, jinsi ambavyo wao wanavyoishi lifestyle. So ndio inatokea hivyo.
Ya, kutoka kwa Baby sasa hivi tuisubirie nyimbo gani? Maana tunajua Country Boy huwaga tucheleweshegi. Machupa juu ya machupa.
Na siwacheleweshei kweli. Linakuja bomu lingine.
Bomu lingine.
Yeah, linakuja bomu lingine. Actually this year ni back to back.
Okay.
Watu wasitegemee kama nitakuwa na kati miezi miwili mitatu. No, ni 1 month, 2 months naondoka. 1 month, mwezi wa pili naondoka.
Yeah, Country Boy ni kuacha mwana, unaona sasa hivi una bonge la session nyingine sasa hivi unatoka.
Yeah.
Neno lolote la kuambia Watanzania baada ya Baby kuachia?
Sana sana. Wanangu wote and everybody ambao wanacheka Kaskazini TV and everybody. My song is over there on YouTube na inapatikana kwenye kila platform za digital, nikimaanisha Audiomack, Boomplay, Deezer, iTunes, Shazam, Amazon, everywhere. Au sio bwana? Ipate pale ngoma yako pendwa kabisa, lakini Baby video unaweza ukaipata kwenye YouTube pale iko trending, endelea kuipush, lakini pia social handles zangu za Instagram, Twitter, Snapchat, everywhere natumia Country Wizzy_TZ. Subscribe pale, follow back, tuma comments zako, tuma maoni yako.
Wait for new song, it's coming out yo. Nawapenda sana. Be there.
Ya, tulikuwa na Country Boy Country Wiz kutoka hapa maeneo ya Mikocheni, tumepiga na story nyingi. So unaweza ukatembelea pale YouTube ya Country Boy ukaenda kucheki bonge la chupa kabisa la Baby. Mimi binafsi nimeliangalia, nimelipa comment zangu mia mia. So kwa wewe Mtanzania pia unaweza ukaenda kusupport kazi nzuri kabisa ya Country Boy. Soon ataachia tena mzigo mwingine. So mimi nakwambia kwamba usiache kusubscribe pia kwenye YouTube channel yetu na kugusa alama notification bell. Ulikuwa nami mtangazaji wako kuitwa Maka_TZ. Pale Instagram unapatikana kama hivyo. Behind the camera niko na mwanangu Trevor, amehusika vizuri sana. Tukuache kama hivyo. Next time. Ciao.